Tulia tu. Kai.
Yeah. Acha bro, acha kupigana, acha kupigana bro.
Cheki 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 cheki, wacha vita. Cheki, wacha.
Acha kulimana bana.
Cheki, mnapasua simu, mnaharibu simu, angalia hapa.
Umempasulia simu mazee. Ai. Bro.
Unaingilia ingilia vitu gani ambavyo havikuhusu?
Bro pole.
Cheki cheki, angalia umepasua simu, angalia bana.
Bro pole. Amka bro. Acha toa huyo demu kwanza hivi.
Eh? Cheki.
Sasa mbona unampasulia simu jamani?
Mbona mnapigana? Angalia umepasulia simu yake. Eh?
Sasa shida ni gani?
Sipasuli, mwangalie, anajua hapa mwanaume jike.
Shida ni gani mazee? Shida ni gani sasa?
Sasa mbona vita? Mbona vita?
Kwanza afata nimkalie kabisa huyu nimkalie.
Cheki, usimkalie.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brighton Thee PL na niko na msee wangu wa nguvu hapa anajulikana kama
Hello, hello, what's up guys? Again, it's Levin hapa ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, leo tumefika hapa KNT, tumekuja kufanya some interviews hapa hivi. So tumepatana na msee fulani hapa hivi, tungetaka kujua what's happening. Ama ni aje Brighton?
Yeah, inakuwaje bro?
Mi niko fiti.
Levin, by the way, unajua hii story ya huyu msee?
Hii story hiyo msee nishaiona by the way.
Ushaiona? Siku hizi ameamua kubadilisha, how do you call this?
So outfit.
Ni clothing style ama outfit.
Outfit. Naona ameamua kubadilisha outfit.
Amebadilisha nguology.
Yeah.
Yeah.
Inakuwaje mkuu?
Mi niko fiti.
Au ulienda ukapotea bana.
Nilipotea by the way, but siko mbaya. Ni vile nilikuwa na commission fulani hivyo, but I'm back.
Naona bado kifua inaendelea, inazidi kumea bana, inazidi kumea. Unafeel aje?
Bado niko poa.
Sasa yule amua kukaa mwanaume tu.
Lakini kuna lizo, unajua nilikuwa hapa nikasema niko
Hadi siku hizi umeacha ndevu zikamea jamani.
I want to be a man.
Umejiaccept sasa, si ndio?
Yeah, of course.
So niulize that influence ya kutaka kuwa amani, venye umepata pressure from the people ama ni tume come to your decision ukaamua like nimeamua sasa let me be this way, change outfit nikaa hivi ama ni vipi?
Unajua nilikuwa kwa ile situation ya kumake awareness na kuna ile design yenye nilikuwa nimekuja nayo ya kuvaa like ready, but hapo hivyo katokea na kakitu hivi, naweza sema ni kama kakitu kama penzi hivyo, hako ndio kanifanya nikabadilisha.
Ukabadilisha. Yaani ulienda ukapendwa zaidi ya kupendwa, eh? Bado mapenzi yako yanaendelea pale, yaani unapendwa zaidi ya kupendwa.
Nakwambia ya. Lakini hiyo hata tuiachie siku ingine.
Hata lakini Hebu nikuulize kaka, unajua kuna wale mamanzi wanajitambua, manzi wa Nairobi, manzi wa Mombasa. So like ukipatana mmoja unaweza muapproach mwambie unajua mimi nakupenda zaidi ya kukupenda, ni aje? Unaweza ingia box ama vipi?
Au kama nani sasa?
Kama manzi wa Mombasa hivi, manzi wa Kibera wote.
Manzi wa Nairobi.
Like sasa hiyo kuna ile confidence ya kuface demo umkatie.
Achana. Mtu kaa demu wa Mombasa, manzi wa Mombasa yani, mi huyo mtu hapana, si size yangu na si
Unajua by the way nimemwona hapa around by the way.
Asi ligi yako.
Yeah, manzi wa Mombasa nimemwona hapa around by the way.
Alikuwa anapita pita, aisha pita hivi nimuone nimuite.
mtu kaa huyo mi sitakagi mabig mama hivyo as in
So like sasa nikuuliza, ushaisoma katiba bro? Tangu uachane hiyo story na kuwa mwanadada.
Aha, bado sinanga haraka. Sinanga haraka.
Sasa bado katiba hujasoma ama bado nguvu zako bado zimelemewa kidogo?
Bado
Hello.
Ashafika.
Ligi yako sasa.
Tumeongea sasa amefika tu sahi sahi.
Ulisema si ligi yako. Ashaingia mwenyewe jamani.
Ananiongelea akisema nini huyu ndume jike?
Kumbe ulikuwa around. Sisi alikuwa anakuongelea hapa vipi? Kuna vitu tulikuwa tumemuita hapa hivi. Tulikuwa tunamuuliza story fulani, so akakuingisha tu hapo hivyo kidogo, but I think hajakuongelea huko.
Angalie. Akidhani kama wewe ni mwanamke, hebu geuka nyuma kama una matako. Una flat flat.
Lazima Mombasa jamani, mbona na kejeli wengine?
Mbele ni mbili ama ni moja?
Mbona mkejeli?
Hebu nisikie.
Ai, hadi na confirm.
Sasa
Hata sijui una matiti.
Aya.
Haya. Hadi unamguza.
Swali.
Na una vindevu.
okay, mi nimekuja interview, si ndio?
Yeah.
Drama ni za nini bana?
Zura magani ujifanya wewe ni mwanaume na wewe mwangalie.
Cheki, cheki tulia, tulia.
Unataka kujifanya mwanamke wewe, unataka kupigana pigana na wanawake?
Manzi wa Mombasa, Manzi wa Mombasa.
Ha?
Sasa huyu ni nini? Brighton. Sasa shida huyu ni nini bana?
Mwanzo, hebu nikuulize, mko na beef ama nyinyi ma vegetarians nyinyi wote?
Mimi acha nikwambie, mimi acha nikwambie kitu kikitokea cha uongo uongo eh? Sijui unajifanya sijui ni mwanamke kumbe ni mwanaume ana mboro. Mwangalie.
Mimi hata siwezi pelekana na wewe mahali.
Au sio unajifanya sijui una matiti na nini?
Unaona sasa?
Hebu Levin songa hivi kidogo hivi. Naomba usonge hivyo kidogo.
Unajua watu wanataka kupigana ndio maana na train, unajua hapa wanataka kupigana na si hatutaki drama za kupigana.
Manzi wa Mombasa unajua anapenda madrama Ngoja ngoja. Hebu niwaulize.
Nikae naye hapa hivi mwangalie.
Brighton, wacha akaa hapo kando yako juu hapa, eh? Ama mko sawa mkisimama hivyo?
Wacha aende.
Hebu niwaulize, mko na beef nyinyi watu?
Mimi sina bifu lakini hichi nginioni kinashinda akijifanya hapa.
Haya.
Brighton, hebu nakuja.
Nini utafanya nini mwangalie?
Kuendelea mama.
Utafanya nini? Mimi angalie. Anipeleka wapi?
Kamera, kaa out of the camera.
Siondoki. Yaani kwa taarifa yako hapo siondoki. Ushapata ndio huyu sasa mimi hapa Mwanza Mombasa, yaani kiboko yao.
Sasa nini nakusumbua? Nini nakusumbua?
Unajua acha nikwambie manzi wa Mombasa, unajua ni mwanaume sasa anaweza
Nini nasumbua huyu?
Mwanaume yupi huyu?
kulima.
Mwanamke ambaye amebeba mbili mbili.
Usimdharau.
Una mbili ama unabeba mbele na nyuma?
Shida yako ni nini sasa?
Umebeba mbele na nyuma. Nyuma hakuna kitu. Nyuma ni flat flat kama flat screen.
Niondoleeni huyu mwanamke hapa.
Cheki, cheki tafadhali.
Niondoleeni.
Manzi wa Mombasa.
Cheki, cheki, nyamazeni kwanza. Kitu cha kwanza ili kwa ni interview.
By the way, mimi sikuja kwa hii story.
Unajua sasa hii tukianza
Interview gani sasa ya huyu?
By the acha kumdiscriminate
hakuna haja tuweze kucause commotion hapa.
Sasa huyu mbona huyu si mnajisumbua huyu?
by the way.
Hata Kenya ashakataa.
Cheki, cheki.
Wewe.
Acha tulia, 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 tulia kwanza.
Mwangalie unafanya nini?
Tulia, tulia, tulia.
Mwangalie, angalia huyu. Mimi nitakunyonga nakwambia, mimi nitakunyonga.
Cheki, tulia. Cheki, cheki.
Cheki bana, msipigane, msipigane walai.
Acha vita, acha vita.
Mimi sitaki story mob.
Unajua?
Nini angalia kujikofia kama sijui cha nyanya mzee.
Cheki, cheki.
Niachieni,
Nini?
Manzi wa Mombasa, cheki, cheki, acha vita.
niachieni, niachieni.
No need ya vita.
Manzi wa Mombasa.
Mimi ndo yule mwanamke,
Cheki, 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 cheki,
Gani?
chizi, mwanamke abastuki.
cheki, cheki, tulia. Tulia, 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 kai.
Mwangalie kofia.
Cheki.
Yeah. Acha bro, acha kupigana, acha kupigana bana.
Cheki, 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 wacha, wacha vita. Cheki, wacha, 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 wacha.
Acha kulimana bana.
Wacha. Silver, saidia hapa, Silver, saidia hapa, Silver, saidia hapa.
Chana.
Unajua nataka kupigana hapa, nashinda napigania nini?
Acha kupigana, acha kupigana.
Cheki, manzi wa Mombasa, toka, toka, toka.
Mbona mnapigana? Acha kuua mwingine bana.
Cheki, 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 cheki.
Ai ai ai. Hebu shika huyu.
Cheki.
Eh, mazee ni mzito bana.
Cheki.
We. Cheki.
King'ori, cheki, mnapasua simu, mnaharibu simu, angalia hapa.
Hai, umempasulia simu mazee. Ai ai ai. Bro.
Unaingilia ingilia vitu gani ambavyo havikuhusu?
Bro pole.
Cheki, cheki.
Bro pole.
Angalia umepasua simu, angalia Eh?
Amka bro. Acha toa huyo demu kwanza hivi.
Cheki.
Sasa mbona unampasulia simu jamani?
Mbona mnapigana? Angalia umepasulia simu yake. Eh?
Sasa shida ni gani?
Sipasule, mwangalie, anajua hapa mwanaume jike.
Shida ni gani mazee? Ah, shida ni gani sasa?
Sasa mbona vita? Mbona vita?
Kwanza afata nimkalie kabisa huyu, nimkalie.
Cheki, usimkalie.
Usimkalie, ai, usimkalie.
Acha, acha, acha.
Silver.
Acha na Silver.
Hiyo tabia.
Eh?
Mbona mnapigana mazee?
Bro, umeumia bro?
Mbona mnapigana?
Bro, umeumia?
Kijana pole pole, sawa?
Pole bro.
Pole bro, pole bro, pole bro.
Na bado sijakuinua juu juu,
Cheki, cheki, wacha, wacha.
Ai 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 ai.
sijakubeba wewe.
Ai ai ai. Ai.
Cheki, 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 acha, wacha vita.
Acha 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 mazee.
Manzi wa Mombasa, cheki, cheki.
Shika shika. Acha kupiga bro, acha bro, acha.
Cheki, cheki bro, bro, tulia, tulia, tulia
Bro, acha kupigana bana.
Kama unataka nitoe wigi, nitoe wigi.
bro, tulia, tulia bro.
Ai.
Tulia, tulia, tulia ni.
Levi shika shika huyo.
Silver, Silver, kuja hapa. Acha vita. Acha vita, acha vita manzi wa Mombasa, cheki, acha vita.
Tacha vipi wakati huyu anajifanya mwanamke hapa?
Eh?
Pigana.
Naona huyu achana na yeye.
Achana eh.
Huyu. Cheki, mbona mnapigana by the way?
So unajua hakuna haja ya vita. Cheki, acha vita.
Mbona mnapigana?
Kava utoe hizi vidude ambavyo umeweka kwenye matiti huku.
Tulieni, kweli wa pole. Sawa, tulia,
Bro, shida ni gani bana?
Utaniambia nini wewe?
tulia, tulia.
Mimi na vuruga watoto ya nini?
Bro, mbona mnapigana?
Bro, shida ni gani bro? Acha kukasirika bro.
Eh?
Ah, bro shika.
Eh? Bro, bro, mbona mnapigana? Kuja hapa bro.
Bro, unafeel aje bro?
Usikasirike bro. Simu yako ndio hii. Simu yako ndio hii. Ama si yako ni ya manzi wa Mombasa huko.
Unaona amenivujia simu.
Pole bro, pole pole pole.
Ai, guys.
Pole.
Unaona vile mwingine maza.
Pole bro. Bro, mbona vita?
Bro. Kwani hebu nikuulize shida ni gani?
Mbona vita bro?
Kwani ulimnyang'anya manzi?
Hmm?
Mi
Ama ulimnyang'anya chali?
Hmm? Bro.
hata sijui shida yake ni nini.
Eh?
Na mimi nikwambie hivi.
Hadi watu wameshindwa hapa, nini inaendelea hapa hivi? Eh?
Bana anakupiga kwa watu bana.
Mnaanza kushikana mashati hapa, mnaanza kuumizana.
Eh?
Eh?
Mi by the way,
Hmm? Hmm? Mbona hivyo sasa?
ako na bahati sana.
Eh?
Akuje tena.
Mshaikutana naye manzi wa Mombasa, mshaikutana naye mahali popote?
Ah, huyu mimi hata sitaki kupeana story yake.
Eh.
Hmm?
Yeah,
Hebu tuelezee bro.
Unaweza tuelezea, mwaga mtama,
Mwaga mtama bro, mwaga mtama jamani.
nilikwambia tu once, si ligi yangu.
amekuumiza bro.
Na mimi siwezi hata date mkaa huyo.
Hmm?
Ani,
Hebu toboa siri bro, shida ni gani?
Bro, toboa, toboa. Unajua Disena amekuja hapa, it seems like it's not the first time.
Yeah, kuna beef.
Kuna beef iko hapo, kuna kitu ishaifanyika hapo ama kitu kingine.
Kuna beef. Hata wewe design ulikuwa umeanza kumuongelelea, there is something hidden bro.
Hmm? Haiwezi kuwa kitu like ni kitu ya rahisi hivyo ama mmekutana hapa hivi.
that is a story for another day.
Eh?
Ah bro, acha nikwambie. Acha nikwambie bro.
Cheki.
Ah,
Huyu jamaa amekasirika.
Eh?
Bro, unaweza kaa kidogo?
Bro, cheki. Bro, kuja.
no.
Kuja, sikiza, sikiza bro.
Unaweza kaa kidogo?
Wacha kwanza nimtafute ni clarify things from her.
Sikiza bro. Sikiza. Acha nikwambie bro, sikiza mara moja.
Ah bro, msipigane tafadhali bro.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Msipigane bro.
No.
Sikia, sikia kwanza. Okay, kuja bro kwanza, tulia.
Bro,
Kwani
Tulia tumalize
msipigane tafadhali.
mlikuwa
interview kwanza.
Ah, si kupangiana
mmempangia nini?
Tulia tumalize interview.
bro. Like unajua wewe ni best yangu, tunafanyanga interview na wewe every now and then.
Maliza tumalize interview then ndio tuone ni aje. Eh?
Eh? Bro.
Tegea kwanza kidogo. Hmm?
Usijam bro.
Hmm? Usijam.
Ah.
Kuja bro. Bro, kuja. Bro, cheki.
Msiende kupigana bro.
Cheki bro.
Acha bro, msiende kupigana bro.
Cheki, sikiza, sikiza kwanza. Tulia.
Msiende kupigana, msiende kupigana.
Tulia tumalize an interview then ndio tujue ni aje.
But
Sawa? Si ndio tulikuwa tumekuita interview hapa, si ndio?
Bro, sikia nikwambie, usijam. Unajua wewe ni mwanaume, unaelewa wanadada vile wanakuanga na akili ndogo, sio?
Sikiza, sikiza. Si tulikuwa tumekuita interview hapa, si ndio?
Hmm?
Tulikuwa tumekuitia hapa interview, si ndio? So wewe tulia kwanza tumalize, after tumemaliza ndio ujue ni aje.
Hmm. Bro, unaweza kaa kidogo maze.
Sawa?
Eh?
Tulikuwa tumemaliza interview. Aya amekuja ameinterrupt. But it's better kusikiza kwanza, usikie tulikuwa tunakwambia ndio tuone ni aje.
acha nikwambie, by the way, mi sinanga ubaya na mtu. Unaona? Na mi yeah, but
Bro, mimi naelewanga bro, unanga shida na wasee. Ah bro, bro.
mwambie akome. Mwambie asikuje.
Unaona lazima tutamsomea bro.
Mwambie asikuje line yangu. Kwa sababu mimi okay, mtu
Bro, unajua the first thing mimi kitu naweza kuambia hasira, first thing hasira.
Amekuumiza bro? Amekuumiza wapi?
hapa hivi, hapa mkono.
Amekukalia?
Pole pole bro, pole pole pole.
Hapa hivi, nimelalia mkono.
Unajua manzi wa Mombasa ni kitu kimebeba. Sasa alikuwa anataka kumkalia by the way.
Eh, najua manzi wa Mombasa ni trailer bana.
Eh?
Eh, alikukalia kichwa by the way.
Alikuwa anataka kumkalia.
Sikia akisema songa nimkalie kichwa.
Hapa.
Hmm?
Si amenikaria bado hapa hivi ndio naumwa sana.
Pole bro, pole pole pole.
Manzi wa Mombasa anaweza kuua jamani, anaweza kumaliza bro.
Pole. Hmm? Pole bro.
Lakini shida ni gani? Mbona usemi bro? Fungua tu roho useme shida ni gani bro.
Hmm? Hmm?
Ama alikuwa anakudai ukamkataa?
Juu naona stories zako, unajua
Stori zetu na yeye, stori zetu na yeye achana.
Mshai date na yeye?
manzi wa Mombasa ni kupigania wanaume pale, unaona anapigania Obidan, ndio huyo anakupiga.
Unajua saa the mistake imefanyika hapa ni kitu moja.
Eh? Jua yule.
Cheki cheki cheki.
Ah, usiende, bro.
Ya, cheki. Cheki, tulia bro.
Usiende.
Tulia,
Acha tu
Wacha nimalizane na
tulia
aende bro.
yeye.
kwanza.
Acha aende bro.
Wacha
Tulia, tulia kwanza.
Acha aende bro.
nimalizane na yeye.
Acha aende bro.
Eh, tunaelewa. Tulia kwanza bro.
Hiyo italeta noma bro.
Tulia, wacha vita. Sawa? Wacha vita bro.
We?
Sawa? So the best thing, unajua sasa hapo mkianza kuleta story na vita hapa, it is either kitu ina cause distraction.
Bro, acha nikwambie kitu moja. Bro, maze mnapigania National Theatre maze si
Sawa? Hmm? Unajua hapa mtashikwa, mama mjaona vya security imeangalia huko.
bro.
Hmm?
Aye, hadi nasikia vibaya.
Kazi yake ni kunichomea nichomea. Mi by the way, mi Brighton hata mimi unanijua, si ndio?
Brighton,
Eh?
Unanijua vizuri.
Brighton, nishikie hivi, naona security ananiita huko. Nijue ni vipi.
Sasa bro, ona maze.
Nakuja bro, usifanye kitu ya kutoka hapa wewe.
Tuendelee tu kufanya interview, usitoroke bro.
Acha niongee na yeye.
Lakini nauliza shida ni gani bro?
Mi shinda yake sipeani saa hizi. Kwanza ni deal na yeye tu hivyo, nimalizane na yeye, alafu nikuje nikwambie shinda ni nini.
Ashai kuomba like anataka conjugal rights. Let me assume she's not your wife, eh?
Huyo demu achana na yeye. Huyo achana na yeye, mambo zake hata hazieleweki.
Like mshipatana mahali hivi mkapiga story moja mbili hivi.
Hata kuna time alikuwa ananidai.
Hebu nielezee bro. Fungua tu roho watu wajue shida ni gani. Unajua kuna wale watu wako pale nje wako eager sana kujua like nini iliendelea pale.
Sijui
Fungua tu roho useme bro. Unajua you are just my good friend. Like unajua ukisema hivyo that is when tunajua vile tunafaa kufollow ma vitu pale. So unaelewa?
unajua Brighton, wewe ni rafiki yangu na tumetoana mbali sana, unaona, umenihelp sana.
Fungua tu roho bro. Kweli bro. Sana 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 bro, yeah.
At least nimekuja nikatoa sauti kwa watu wakajua about me, wakajua kuhusu intersex, unaona.
Yeah bro.
Sasa badala ya mtu akuje pale hivyo kwa upole ama nini, so alikuwa anakuja kuniomba. Hiyo ni kitu gani eh? Sijui alikuwa anataka ajue as in ati tuende mahali sijui nitoe nguo as in to fuck sijui.
Like tuseme acha bro. Like the main thing yenye ilikuwa inafanya maybe inaleta tofauti, alikuwa amekuomba kidogo pale ukakataa.
Nilikataa kwa sababu wacha nikwambie, mi kazi yangu hapa ni ku create awareness, unajua. Okay, mimi nishaipitia manini.
Levin amesema aje si ukuje hivyo?
Nishaipitia mambo magumu sana. Watu wengi wamenitekea advantage, unaona. Sasa mtu kama huyu ati kwa sababu yeye ni celeb anataka bado kunitekea advantage, how? Kuwa celeb
Amesema aje?
So
Ngoja ngoja kidogo.
kwake.
huyo msee anasema like this place si place ya kwanza kupigana na there should be a penalty. Nasikia?
Ya, kwa nani?
So wanasema this place si story na drama. Hapa wase wamekuja kuninika ni kufanya ma interviews, si kupigana. So venye wamepigana hapa chini, it means like lazima tukae nini. So tukimaliza amesema tumaliza hapa then twende tumwangalie kwa ofisi.
Sasa tutamwona tu baadaye Levin. So amesema hivi bro, like Levin haukuwa hapa, amesema hivi, huyu manzi alikuwa anamuomba bana.
So bro,
Eh? Alikuwa anamuomba, unajua yani ni ile hali ya kumkejeli, unajua yani intersex, na baada alikuwa anamuomba, alikuwa anataka aone, sijui ni kumpea ama aone vile vitu mbili vile zinakuanga.
So ashaijaribu kutaka na kuwa na relationship nawe.
Yeah. Mi by the way, mi sitaki story yake. Eh? Nani amjui? Nani ajui Manzi wa Mombasa? Nani amjui? Mimi sitaki kuingia kwa trap yake, unaona? Na mimi sitaki mambo mingi, una my future is bright bana.
Yeah, that is very true bro.
Yeah.
Unajua penye umetoka bro, ulikuwa na vile nguo za wanadada, ndevu ulikuwa unanyoa chini, sasa unaona at least inaonekana bro.
Yeah.
Manguo sasa umebadilisha, sasa uko fresh bro.
Sasa uko sawa. Si ndio?
Ay, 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 yeah, bro. Acha nikwambie kitu moja.
So
Unajua kwa wale watu ambao wanakufanyia madharau bro, Mungu amekutoa mbali, si unaelewa? Sasa bado ungekuwa unazurura pale na manguo za wanadada, unaona? At least sasa umejikubali bro.
Ukweli, yeah, ukweli kabisa, yeah.
So like mi sioni big deal hapa, maybe uanze tena kwani kujiself what? Kujihukumu wewe mwenyewe. Unaona inakaa mbaya.
Ama hiyo ni kujileta chini, unaona? Kama ushaamua decision ni hivyo. So unaona hapa manzi amekuja hapa, ameanza vita.
Bro, siwahi rudi nyuma. Siwahi rudi nyuma. Wewe endelea hivyo hivyo. Sasa wewe ni mwanaume, utapata mwanadada ambaye anakupenda zaidi, mwenye unapenda pia wewe.
Yeah.
Unajua kuna wale watu ambao wanaweza taka kukufuatilia pale, wakudanganye maybe wanakutaka, wakutumie bro tena.
Sana.
Huwezi jua labda pia yeye kuna nia gani ama mbinu gani, wajua?
Mi wacha Brighton nikwambie, mi nakuanga msee simple sana na mtu hataki maneno mingi, but this case Manzi wa Mombasa ataona. Mi lazima nimalizane na yeye tu kwa sababu unaona mi sitaki kuharibu sifa yangu ama nini, unaona.
Bro. Bro. Yeah.
Watu sijui waanze kuona King'oli amekuwa nini, unaona. Kuja hapa kunichomea sasa inamaanisha nini? Tulikuwa tunaendelea vizuri na interview, ona cheki venye amenifanyia.
Lakini bro, unajua kitu ambacho ni cha muhimu hapo bro, ulikuwa ushajikubali ukasema wewe ni intersex. So hata kama ameenda amechoma aje, amekupiga vita hapa bro, hakuna kitu ame affect.
Yeah.
In fact, tukiweka pale video hata YouTube, watu watamuongelea vibaya.
Hiyo ni kitu yani yeah.
Ameonyesha publicly, yani ni msee anakuja hivyo, hajajua what was happening, anaanza kushika mashati, anakuweka chini, anakukalia.
Yani ni mtu ambaye
So unaona it's not a good thing. So unaona?
Like unajua wewe ushajikubali bro.
Eh? Mm?
Unaona vile yeye ni mtu ambaye ana discriminate watu.
Mm.
So usijali bro.
So unaona? Amekuja hajasikia ulikuwa unaongelea nini kumuhusu. Sasa nijui nikaa alisikia ukimuongea jina lake. Yeye akakuja kutaka kusikiza cha ulikuwa unaongea ni kipi, ndio ameanza kushika mashati. So unaona? Amekuumiza, amekupasulia simu. So unaona kuna expect kitu kama hicho. Sawa bro. So wewe usiingilie kitu kama hicho.
Ah, lakini si poa.
Sawa. The other thing is security wameniambia hizo vitu za cosma nini hapa drama drama si kitu poa.
Si poa.
Sawa?
Bro, the other thing, sitaki muende kupigana mazi.
Mm?
Bro, just nataka sasa naweza kuambia aje bro. Unajua vitu kama hizi lazima
Kama hutaki hivyo, enda uongee na yeye basi.
Yeah, lazima tuongee na yeye.
tukimaliza hapa
Tukitoka hapa
Enda uongee na yeye.
mimi nataka assurance bro, nataka assurance uniambie like hakuna kitu ambacho unaenda kufanya after this nini, after this interview.
security wamesema tuende huko pamoja.
Na wewe uongee na yeye.
Na unajua lazima nitaongea na unajua
Uongee na yeye.
Yeah.
tusipofanya hivyo bro, mkienda kupigana pale italeta shida. Utasikia channel ya Brighton the PL Levin TV ndio ilileta haya maneno, maybe watu wameoana.
Yeah, watu wameumizana vibaya.
Unajua unaona design amekukalia kichwa na hapa mazee. Eh? Eh?
Si kitu kizuri. Sawa bro.
Ai.
Oh, just chill, kitu amefanya wewe kanyagia, achana na yeye. Maybe alikuwa na mambo yake hapa, ndio maana akuja akakuingilia, anataka vita. Unajua anapenda drama. Si unaona?
Ya, nadai kukaa chini.
Si unaona bro?
Nimeanza kuumwa na kichwa.
Kichwa inakuuma juu amekukalia, si ndio?
Pole pole pole. So the thing is, acha kutoka hapa, tuaniaje kama utakuwa umefeel poa, tunaweza enda huko utafute
Mpaka nimegongwa.
Bro, hebu nione simu imepasuka nini bro?
dawa unywe. Sawa?
Tunaweza kucompensate bro, like unajua ai ai ai.
Ona.
Screen inakuanga do ngapi bro? Levin cheki mazi. Ni do ngapi?
Hii ni 4500.
4500.
Yeah.
Bro, nitakupea hii do sawa? Nitakupea hii do after this video. Nitakutengenezea hiyo simu like unajua we are the cause.
Oh.
Ama ni aje Levin?
Yeah, na bado sahau hii bado ninafanyaga nayo content zangu.
Umefanya vibaya sana.
Unacheki sina kitu kingine ya kufanya. Naona ikianza hapa hivyo kwa hang hang.
Kwanza naona imepasuka hapa karibu na kamera mazi.
Na kamera hapa hivyo. Yeah.
It's so bad. So bad, so bad. Like
So bro, no need usiingilie. Kama ameamua hivyo, we just achana na yeye, kanyagia that story, juu italeta tena story zingine. Sawa? So utasikia unaona sasa amekuumiza, uzuri hujatoka damu. Sasa mkiendelea, the more mnaendelea, itakosa tu umizo mtoke damu. Sawa?
Bro, na feel aje?
Nimeanza kuumwa na kichwa, naweza kaa mahali.
Sawa.
Nimeanza kuumwa.
Unaweza kaa tu, enda kaa huko. I think huko kuna shade, si ndio? Enda kaa kwa ile shade, tumalize then tukuje tuongee.
Enda tutulie pale bro. Nakuja nikupea do.
Sawa? But usiingie kwa vita vyovyote.
Nitakutumia kwa M-Pesa. Umeumia hapa, si ndio? Mungu isikuumize tena.
Pole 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 bro. Pole. Pole. Kaa huko, acha tumalize show then tukuje tuone ni aje. Sawa?
Sawa.
So guys, I think umeona vile kumeenda, hakujaenda vizuri. Umeona like kavita kametokea hapa, msaa ameumia hapa. Alikuwa na interview na imeingilia hapa ikacause vita, ameumia, but we are sorry for that na hatukuwa tuna intend like kufanya an interview italeta hapo commotion kubwa, mtu aumie. So guys, I think this may be the end of our interview. So remember to subscribe to my YouTube channel at Levin TV and also remember to subscribe at Brighton the PL. Brighton, umalizia show.
Guys, I'm so upset. Like I never expected such a thing. Like unajua tulianza hii kitu in a very good way. Jamaa ameamua kusema tu ukweli pale, unajua? Hai. Sasa lakini manzi wa Mombasa amekosa Levin.
Mazee, mazee. Sasa unaona mtu anatoka place yote, wewe unakuja tu hivi, unaanza kuweka mtu chini, unaanza kumgonga.
Manzi wa Mombasa amekosa. Unajua amemkalia bro, amemkalia.
So unaona like I let anything mzuri.
Sasa tutafanya aje? Tutafanya aje? The first thing tumundi security kwanza achana na wao.
So the thing is, acha tumalize tuende huko kwa security tuongee vile tuongee then.
Tushughulikiwe jamaa. Unajua hata mafans watataka kujua hii kitu ilienda aje, jamaa ameumia. Na tumemtoa kwa video tujamhudumia pale, amesema kichwa inamuuma. Unajua unaweza hii ni cement bro.
Kwanza wamecut kamera huko.
Huh?
Wamecut kamera. Moja cut bado.
Amekat.
So, Brighton, kuja tuende hivi then tuone ni aje.
So sija tena amekuja nini kwa kamera?
Sawa.
Hebu ongea naye.